Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ulishe nitambe niwavimbie.
Ebane, mambo yanazidi kuwa mazito. Nadhani nilishawahi kusema hapa kwamba siku zote kiporo huwa akihitaji moto mwingi kupashwa, moto mdogo tu, sio kama unavyoanza kupika chakula kipya, sijui uanze kuweka maji, sijui uweke mchele, uweke mafuta, uweke sijui nini. Kiporo kinahitaji moto mdogo tu. Basi kinapashwa na mambo yanakuwa pambe na unakipiga tena. Kuna wengine nishawahi kuambia hapa hapa kwamba hatuhitaji kabisa kupasha kiporo. Hivyo hivyo kama ni wali na marage, unatia zako marage tu bila kupasha ule wali, basi mambo yanakuwa pambe, unakipiga zako. Nadhani nilishawahi kuambia kwamba kuna taarifa za chini ya carpet ambazo zinasambaa kwamba right now eti waliowahi kuwa wapenzi au waliowahi kuwa kwenye mahusiano na kapo yao kutrend, ilikuwa ni kapo namba 1, naweza kusema hapa East Africa na Africa pia ilikuwa katika rank za juu zile. Ni kapo ya nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Wema Isaac Sepetu enzi hizo. Sidhani kama ilikuwa inashikika kipindi hicho, watu wengi sana walikuwa wanaipenda ikapo. Inasemekana eti mpira umerudi kwa kipa. Nikisema hiyo kauli sijui unanielewa. Mpira inasemekana kwamba right now umerudi kwa kipa, yani ulichukuliwa na midfielders wakauchezea we wakaupeleka mpaka kwa maforward huko, alafu sasa hivi wameurudisha kwa kipa. Kipa mwenyewe ni mwanadada Wema Isaac Sepetu. Ni taarifa ambazo right now zimekuwa kubwa sana mitandaoni, lakini sio taarifa rasmi. Inasemekana kwamba right now Wema Sepetu na Diamond Platnumz wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, sio mahusiano ya kikaka na dada au mahusiano ya kirafiki, no. Inasemekana kwamba right now wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna picha moja, not picha kumradhi, kuna video moja Wema Sepetu aliposti, ilikuwa siku ya jana, alikuwa akiimba ngoma mpya Zuchu, ile wana, alikuwa akiimba wana pale mwishoni mwishoni pale kwenye nitambulishe nitambe niwavimbie, alafu safi. Hebu sikiliza kidogo.
Ulishe nitambe niwavimbie. Ulishe nitambe niwavimbie.
Umeelewa nini? Mtaalamu wa mambo inatakiwa ujiongeze. Nitambulishe nitambe niwavimbie, hapo hapo. Kwa nini hakuweka vipande vingine vyote akaweka tu hapo hapo? Nitambulishe nitambe niwavimbie. Nani amtambulishe jamani? Then akaandika ila kakatoto jamani kanajua. Aliandika ujumbe huo kupitia Instagram page yake, ila kakatoto kakike jamani kanajua, aka kakatag official Zuchu. Lakini hicho kipande ambacho alikiweka ni cha sekunde kadhaa tu. Nitambulishe nitambe, nitambulishe nitambe niwavimbie. Mambo yameshakuwa makubwa. So inasemekana kwamba mpira umerudi kwa kipa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ndo anananiliwa hapo. Sasa kuna comments za waja pia zikazua maswali mengine mengi zaidi na zaidi baada ya Wema Isaac Sepetu kureply hizo comments za waja. Ya kwanza ilikuwa ni ya Lavalava, akasema anaitwa Sepetu wake, akamtag Wema Sepetu. Wema Sepetu akaja kumjibu Lavalava hivi, shem lake, shem lake, shem lake. Au ndio ushemeji ya ufi, kwamba ushemeji watangia kipindi kile. Lavalava kipindi kile alikuwa hajaingia Wasafi, so Lavalava ni wa kipindi hiki. Sasa hivi anamuita shem lake. Wema Sepetu na Lavalava ni mtu na shemeji yake. Shemeji yake kwa nani? Kwamba Wema Sepetu na date na Romy Jons, RJ the DJ? No, hapana. Wema Sepetu ana date na Rayvanny Vanny Boy? Hapana. Diamond So huenda anamuita shem lake kutokana na mpira right now umerudi kwake sasa. Na Zuchu akaja pale akamwambia madam thank you so much, kwamba madam nashukuru sana. Akamwambia Wema Sepetu kwamba madam ninashukuru sana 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 na sana. Kuna peji moja inajulikana kwa jina la Katibu wa Wambea, ilifika pale na kumtag Zuchu, sema thanks wifi au mama, sema asante wifi au mama. Peji hii inadaiwa kuwa ya mtu wa karibu sana na Mama Dangote. Na kuna posti moja, mbea mmoja huko aje anaitwa The Original East, kwenye mambo ya umbea umbea haya yuko sharp kweli kweli, alipost kupitia Instagram page yake na kusema kwamba those who don't know katibu wa Wambeas is Mama Dangote's BFF just like Lokole and Esma, kwamba kwa wale ambao hawafahamu au hawamfahamu vizuri katibu wa Wambea ni mtu wa karibu sana au BFF. BFF ni kama rafiki wa karibu, rafiki ambaye mmeshibana, sio? Kirefu chake nadhani ni best friend forever, si ndio hivyo? Kama una kirefu kingine utakuwa sahihi pia kwa upande wako, lakini kwangu mimi ninavyofikiria haraka haraka hapo itakuwa ni best friend forever. So ni rafiki wa karibu sana na rafiki ambaye ameshibana na Mama Dangote kama walivyo Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole. So kwenda pale kuandika vile ni kitu ambacho anakijua kabisa na ni kitu ambacho anakimaanisha kwamba usimuite madam, muite wifi au muite mama yako, kwa sababu ni naniliu wa baba yako na wanananiliu na baba yako, babako mwenyewe, sio mzee Kajakafwile wala sio mzee Andonisie. Baba yake ambaye wanamzungumzia hapo ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, ni baba yake kimuziki Diamond Platnumz. So huyo mdada aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba those who don't know katibu wa Wambeas is Mama Dangote's BFF just like Lokole and Esma. So it's now official. Akaandika hivyo. So it's now official. WEMA and Diamond will come public soon. WEMA na Diamond watakuja public soon kuweka hadharani mapenzi yao. That's why WEMA Sepetu akasema kwamba nitambulishe nitambe niwavimbie. Wasafi. Kweli hiyo ni Wasafi bale, mambo yanazidi kuwa mazito. Lakini siku ya juzi pia WEMA Sepetu bana alikataa kuitwa ex wa Diamond. Kuna kituo kimoja cha habari kutoka huko nchini Kenya kinaitwa, naomba nikiangalia hapa, kinaitwa Classic 105 Kenya. Bila shaka ni kituo cha radio kutoka huko nchini Kenya, lakini pia wanachapisha habari zao sehemu mbalimbali, wana website yao pia pamoja na Instagram page yao. Sasa waliandika habari moja ya WEMA Sepetu ile ambayo alikuwa kwenye kipindi chake cha Cook with WEMA, alikuwa na Harmonize bila shaka, then wakaandika Diamond's ex WEMA Sepetu, sijui hots ni nini, maneno mengi mengi hapo, lakini hiyo Diamond ex WEMA Sepetu akaicrush akasema kwamba msiniite ex wa Diamond Platnumz, msiniite ex wa Diamond Platnumz. Naomba nirudie tena, ndo kazi yangu hii, msiniite ex wa Diamond Platnumz. Tukuite nani WEMA Sepetu? Akasema majina ambayo anatakiwa kuitwa, msiniite. Naomba nisome kupitia Insta story yake, alisema kwamba alafu Classic 105 Kenya, hizi namba za kuniandika XXX mnikome please, I'm the former Miss Tanzania and an award winning actress, a beauty icon, an entrepreneur who owns her own application. Maandiko ni madogo madogo kweli, yanasomeka kwa tabu sana. So please tuheshimiane. XXX, kama hamwezi andika bila kuweka X, don't write my stories. So hataki tena kuitwa ex wa Diamond Platnumz, kila mtu X X X X X X. What is the meaning of the term X? Msimuite WEMA Sepetu X, hataki kabisa kuitwa X. Kama hamwezi kuandika habari zake bila kutumia neno X, basi msimuite, msiandike habari zake kabisa. Na mimi naomba WEMA Sepetu sitakuwa naandika X, nitakuwa naandika sasa hivi ni mke mtarajiwa ya Diamond Platnumz. So msimuite X, amekubali majina mengine yote mmuite, lakini msimuite X, muite mpenzi wa sasa wa Diamond Platnumz, it's okay. Muite the former Miss Tanzania, it's okay. Muite sijui nani, amesema lingine nani, entrepreneur ambaye ana own application yake right now, muite pia the one and only wa Diamond Platnumz, it's okay. Lakini neno X hataki kabisa kulisikia na ni sumu kwake kulisikia. Ebane, huenda right now mambo yakawa pambe kati ya WEMA Sepetu pamoja na Diamond Platnumz, we don't know. Tunaendelea kusubiria kauli rasmi kama ambavyo WEMA Sepetu amesema kwenye ile video yake kwamba nitambulishe, nitambe, niwavimbie. Tunasubiria atambulishwe pia naye kama itakuwa kweli au sio kweli. Lakini kuna taarifa nyingine pia zinatokea chini chini kwamba right now Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana. Ni taarifa za chini chini, hatujajua kama itakuwa kweli au sio kweli, lakini taarifa ambazo right now zinasambaa sana mitandaoni ni kuhusiana na WEMA Sepetu kurudiana na nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa ni one and only wake, anamzungumzia Diamond Platnumz. Naomba nikusomee moja kati ya jumbe ambazo Diamond aliwahi kuziandika kipindi hicho, kipindi ambacho alikuwa na date na WEMA Isaac Sepetu. Ni ujumbe fulani ambao aliuandika kwenye birthday ya WEMA Sepetu. Naomba ninukuu Laiti kama maneno yangelikuwa ni sumu, basi amini penzi letu lingekuwa lishazikwa na kuoza. Maana sijui ni kipi hakijazungumzwa, vya furaha, chuki, shangwe, fitna, vita, majungu, misukosuko na mabalaa ya kila aina, lakini siku zote tumekuwa tukipendana na kuthaminiana kama tumeanza jana vile. Kwa kuwa tulijua sio kosa lao, ni hawajui ni wapi tulipotokea. To the world you may be, to the world you may be one person, but to me you are the world. Kwamba katika dunia unaweza ukajiona kama ni mtu mmoja, lakini kwangu mimi wewe ndo dunia yangu. But to me you are the world, my beautiful world. Na kama kukupenda ni uenda wazimu, basi ni bora nikabaki kwenye uchizi wangu kuliko kupata ufahamu. I may not be physically present to stand by you while you cut your cake, but you will be in my thoughts the whole day. Kwamba siwezi kuwa hapo physical wakati ukikata keki yako, cause ilikuwa ni siku ya mfano wa kuzaliwa ya Wema Sepetu. Siwezi kuwa hapo wakati ukikata keki yako, lakini utakuwa katika fikra zangu siku nzima. Happy birthday darling. Heri ya siku ya kuzaliwa darling. Mmeo niko nahangaika, but I will be coming soon. Nitarudi nyumbani soon. Love you mama. Akamwambia nakupenda sana mamangu. Ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwa mpenzi wake wa muda mrefu Wema Isaac Sepetu, mtu ambaye naweza kusema kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano walikuwa maarufu wote, walikuwa na benefit to each other, walikuwa wanaishi mutually, walikuwa wanaishi katika mutualism, not parasitism au sijui nini. Yani kila mtu ana benefit kutoka kwa mwenzake, kila mtu anafaidi kutoka kwa mwenzake. Na ukiwa kwenye mahusiano na mtu fulani usikubali akutumie yeye tu. Kuna wanawake ukiwa kwenye mahusiano nao wanakunyonya wewe badala ya kila mtu afaidike na kile ambacho mnakipata. Yani kwenye mahusiano yenu lazima kila mtu afaidike, sio yeye anakunyonya kila siku. Hela yeye ndo anachukua kutoka kwako, umaarufu yeye ndo anachukua kutoka kwako, kila kitu anakichukua kutoka kwako, alafu wewe anakuacha mweupe. No, hayo sio mapenzi. Mapenzi ni kila mtu amfaidishe mwenzake, wewe ufaidi kutoka kwa mwenzako na yeye pia faidi kutoka kwako. Hivyo ndo mapenzi yanavyotakiwa kuwa. Naomba nisiongee sana, kitu ambacho nilikuwa nataka kufikishia ndo hicho kwamba right now Wema Sepetu na Diamond Platnumz, mapenzi ndo hivyo, na kitu ambacho tutakisubiria hapa ni watambulishwe au kila kitu kisauliwe kiwekwe hadharani, then mambo yaendelee kuwa pambe. Ila kuna za chini ya carpet pia, kama nilivyokujuza kwamba inadaiwa Wema Sepetu, not Wema Sepetu kumradhi, umbe umenizidi mpaka nasema Wema Sepetu, Tanasha Donna na Diamond Platnumz pia wamerudiana. Hizo ni za chini ya carpet, hazijathibitishwa. Kiporo akihitaji moto mwingi kupashwa, so huenda mambo kati ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz hivyo tena, mpira umerudi kwa kipa. Jina langu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.